Mpira yuko Atiat Ala na vile vile Jalali Daudi. Jalali weka cross ndani kule, penalty wanapata Wydad. Mahmoud Hamdi Elwenshi na shangaa, lakini vile vile Mahmoud Ala kwenda kwa mwamuzi kulalamika. Mahmoud Hamdi Elwenshi luka kichwa akaukosa mpira, kosa katika mkono basi kabisa. Yeye ndiye ambaye ana dhamana ya kupiga tuta lile katika umakini mkubwa. Mchezaji wa zamani wa MC Oujda Hassan Agadi, zote za Morocco tangu 2019 yuko na Wydad. Yahya Jabrane dhidi ya Gabaski. Tuone itakuwa vipi. Jabrane weka kambani bao la kuongoza kwa upande wa Wydad. Anashangilia kibusu nembo kupata uongozi katika ardhi ya ugenini, kuku mgeni akiwa amekata kamba iliyokuwa mguuni, akiendelea kutembea na kuzura katika mitaa ya Cairo. Yahya Jabrane hapa uongozi wa Wydad.
Alifunga bao katika mchezo uliomalizika wakipata ushindi wa mabao 3-1, lakini pia katika ushindi huu nako ama katika bao hili la kuongoza amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekwenda kuweka bao la kwanza la kuongoza. Utulivu wa kutosha. Mabao kama haya mara nyingi tumekuwa tukiona katika ligi kuu ya Uingereza pale. Tutamwona Jorginho amekuwa akifanya hivi, lakini pia Bruno Fernandes amekuwa ni miongoni mwa upigaji ambao umekuwa ukijizolea umaarufu kwa siku za hivi karibuni, na pengine amefanya hivi kutokana na umahiri wa Gabaski akifanya vile kukish ili kuona kama anaweza akampoteza Maboya, na amenufaika kwa kile ambacho amekifanya. Wenyeji sasa pressure inaweza kuwa kubwa zaidi, wakiwa tayari walishafunga katika mchezo wa awali, na huu wametanguliwa bao 1-0 kipindi cha pili. Mapema kipindi cha pili, pengine bao hili linaweza kuwaweka pazuri zaidi. Utakumbuka wamepoteza michezo mfululizo, na hii itawaweka sehemu salama sasa.
Madhambi ameyafanya Omar El Said dhidi ya Ashraf Dari, fanya mwamuzi kumhukumu. Angalia namna ilivyokuwa, weka mpira Mohamed Unajem. Ashraf Dari wakati anaondosha enda kukutana na mguu wa Omar El Said, mshambuliaji kiongozi ndani ya Zamalek. Dakika 90 za mchezo wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika zimefikia tamati. Wydad akibuka na ushindi wa bao 1-0. Yahya Jabrane akifunga bao pekee dakika 49 kwa njia ya mkwaju wa penati na kuwafanya Wydad kufikisha alama 9 katika kundi lao, Zamalek wakibaki na alama 2 pekee.